There's no way I'm going to that 5K house. If you have to go to that 5K house, move.
So unamaanisha kumove, unamaanisha ni move on na life ama unamaanisha aje?
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, as you can see, I have a couple hapa. Sasa Lucia.
Poa sana.
Hi Eric.
Poa sana.
So Eric, I wanted you to tell us huyu ni nani and why we are here today.
She is Lucia, ni girlfriend wangu. Tumekaa na Lucia for a relationship around 3 years. Mimi Lucia nilimpenda, tulikutana na yeye tu job na nilikuwa shughuli za kazi tu nikampenda. And Lucia, tulipopatana na Lucia nilikuwa job mzuri, nilikuwa nalipa poa. Nilikuwa hadi na nilikuwa nimechukua gari yangu nikalipa pesa kidogo na zingine sikuwa nimelipa. Tukaishi life poa na Lucia 2 3 years saisi. Sasa for now sina job any, but I'm trying to tell Lucia hata tu shift kidogo. Nyumba nilikuwa nyumba around ya 50K, tulikuwa nalipa 50K. So Lucia, saizi mimi nime lose job, I'm jobless, sina pesa ya kulipa. Invest yenye nilikuwa nimefanya nilifanya huko ushago. Na Lucia anajaribu kumwambia tuende nyumba ya pesa kidogo hata ya 5K na yeye hataki kusikia.
Eh? Lucia, umesikia hiyo paragraph?
Yeah. Yeah, nimesikia. And the problem is, mi siwezi enda kwa nyumba ya 5K. Aje sasa, from 50K to 5K. Nitaogea aje nje? Mi nimezoea kutumia shower moto. So, like, you better find a way.
Nyo. Angels, nyumba ya 5K bafu yake iko nje ama where is that? Where, okay, so you don't want to downgrade.
I don't want to downgrade. Yeah. He better find a way to get us to a better lifestyle. Hata kama tutashuka, at least tujipate kwa situation ya 30K hivi. Something tunaweza handle as ana figure out. Yeah. But 5K, nah.
Where?
Sasa nyumba ya 30K saizi hata pesa silipwi, hakuna, sina kazi ini. I'm struggling kutafuta kazi ingine. Sasa nyumba ya 30K tutalipa na nini? Not unless uniambie kama utakuwa unalipa nyumba, I'm ready.
Sasa nitalipaje hao? Na ulini introduce kwa hii lifestyle hivi. Tulipatana na wewe ukiwa na do, nikakwambia uniweke job ukakataa. So
Oh wait, you told him to put you ka business akasema hapana.
yeah, ndio tusaidiane bills. Unajua kama ziko heavy on him na niko hapo naweza msupport, akakataa. So I had to be like this housewife person, eh?
Okay.
And now he wants me to get me from the housewife person with a good lifestyle nipelekwe kwa nyumba ya 5K. You better find a way.
So ni kumaanisha wewe Lucia unipendi.
Eh.
Unajua kama unanipenda sasa ungesikia vile nakwambia. Like for now sasa hakuna hiyo pesa. Tumepita na wewe supermarket hapa, umeona vitu zimepanda. Exactly, hata unga umezinda marks zangu za KCSE. Sasa hii vitu zote zimepanda, sukari naye ndio hii inauzwa 300. Sasa unataka tufanyaje? Sina job, shopping tunafanyanga ya 10K. Sasa hizi sasa sina kazi, nyumba ni ya 30K. Hiyo ni 40K unataka na as in mimi sina kazi yene. Sasa nitafanya aje? Nijiuze ama tuende Zimbabwe tukauze vidole?
I don't care what you're going to do, imagine. Because in the first place, kulikuwa na idea ya job, ukakataa. Sasa sahii unalilia, unalilia, mi nikusaidiaje? Me, I cannot shift from all that high, unipeleke that low.
And you, do you have a job?
I don't have a job. So unasikia ilibidi, anataka nikuwe housewife, anataka kunikeep.
So what was your reason for you telling her asitafute job akuwe housewife utamprovidea everything?
Mimi unajua sikutaka maneno mingi, anaweza enda kazi hivi. Mi nampenda na namtrust, lakini mi nilikuwa nataka tu akae kwa nyumba as long as na provide kila kitu anataka, kila kitu anapang, nampatia akae tu kwa nyumba. Mambo na job, acha nishughulike na job, mi nitakuwa namliza yeye, si ndio? Sasa saa hizi ni kama Lucia hakuwa anapenda mimi, alikuwa anapenda kazi, alikuwa anapenda pesa yenye nilikuwa nayo.
Eh, Lucia.
So unasema aje babe, sikuwa nakupenda? Na kama sikuwa nakupenda, as in kama sikuwa nakupenda singekupatia idea ya kuweka job. But sasa si ulikataa. Ulisema niendelee tuko kwa housewife, see? So don't blame it on me. You have to find a way because I'm not going down.
So you're not going down hata kama. So what are you going to do? Juu hana kazi saizi. That's the reality.
Afikirie vile atafanya tu. Yeah, that's it.
Na asipopata option ama solution, hauta move na yeye huko penye anaenda?
Mi siwezi move kwa nyumba ya 5K.
What are you going to do?
See, he can figure things out with his friends. At least hata tuanzie kabiashara pale tao or something.
So ni kumaanisha Lucia hakuwa ananipenda seriously. Ungeniambia mapema huku unanipenda unaniwestia time, ama ungeniambia ni pesa zangu zenye ulikuwa unafuata. Ningejua mapema ningejipanga. Sasa saa hizi unaniambia mambo ya nini nijipange. Kujipanga sana ni kusema aje surely? Unataka nijipange aje?
Don't blame it on me. Yep. Don't blame it on me. It's up to you sasa sahi. Me, I try to help you where I could.
But see he is, hebu songa hapa kidogo Lucia. See he is your man, si ndio huyo hapa na amekwambia haezi.
Yeah, he's my man.
Anipendi, ni kama Lucia anipendi. Niambie serious kama uko na mwingine mi niachane na wewe. But mi siwezi endi kukulose Lucia. We have to go. Kama ni ushago tutaenda, kama ni maisha ya juu tutashuka, lakini sikuachi, nakwambia siwezi kuacha.
Sasa si kama tunashuka, tushuke to a reasonable place surely. How do you expect me to survive in a 5K house from a
5K si ni nyumba mzuri, nyumba kama hizi za 5K si ni nyumba mzuri.
No way, baby, unajua siwezi survive place kama hiyo hata vile tulipatana, so please.
Sasa wenye wanakaa hizo nyumba za 5K si watu ama mimi mambo ya kuvaa utakuwa unavaa vizuri, tutapika vizuri, lakini at least tushushe mshahara ya pesa. Tulikuwa tunakaa kwa S2 sikatai, lakini Mungu atatujalia tu.
Sasa estate kuna fresh air, kuna a lot of space. Alafu sasa unataka tuhamie mahali pengine kwenye hata, I mean, hewa huko hata unataka hata tuhamie wapi huko kwa 5K?
Like serious, ni kama unaendelea kuniongeza stress wallahi. Sasa gari yangu imeenda juzi na saa hizi unaniambia sijui nini nini. Sasa mi nilikuwa na gari sini, as I told you before, mi nilikuwa na gari na job yangu nilikuwa nalipa poa, nikachukua gari nilikuwa nalipa pesa kidogo kidogo.
Gari yako imeenda juzi aje?
Sasa vile nimeshindwa kulipa, nimefutwa kazi, nimeshindwa kulipa, gari ikachukuliwa hapa. Sasa hizi naendelea kushughulika na hiyo mambo ya gari, na yeye mwenye side nyingine hataki kunisikiza. Nini si unataka kunimaliza na stress shwale, na ndivyo nakupenda Lucia.
Imagine there is no way I'm going to that 5K house.
I'm not going to lose you. Mi sitaki kukuacha seriously. But naona kama wewe haukuwa serious na mimi, ulikuwa unapenda pesa zangu. Better ungeniambia mapema Lucia.
Do you have someone else?
I don't have someone else. I have been with him for 3 years na nimekuanga kwa nyumba. Sasa hata time ya kupatana na watu wengine inatoka wapi?
Na si uko kwa nyumba, so you have all the free time in the world to go and meet other people.
Mi hushindanga tu kwa nyumba tena mi sipendi hizo kuplay hizo games. You know, he's my man, he's giving me some good lifestyle. Sa mbona nitoke hapo nje?
And
So kama unanipenda mbona usinisikize as your husband, na kama unanipenda as your boyfriend or your husband, mbona usinisikize vile nakwambia?
Because you're downgrading me to some very low, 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 low point. It's not even hapo katikati. I mean, na unanijua tu, si ati umenijua sahi ama juzi ama any other time. So please, you better find just a way. I don't know how you're going to figure things out, but there's no way I'm going to that 5K house. If you have to go to that 5K house, move.
So for now what am I doing?
what? Wait. If you amesema move because she's not going to that 5K house.
So unamaanisha kumove, unamaanisha ni move on na life ama unamaanisha aje?
That's fine by me. Yeah, 'cause sasa you jobless, tumeenda kwa nyumba ya 5K, tutakuwa tunakula nini sasa? If at all unaweza nitoa kwa nyumba ya 50K unipeleke kwa nyumba ya 5K, ni kumaanisha hata sasa food tutakuwa tunakula, tutakuwa tuna survive aje babe? Aje?
Sasa mi hapo sasa imefikia sijui mi hata saizi hata pesa ya unga ipatikani. Mi nilimepigia hata madhe ushago nikamwambia nitumie pesa tusiage mahindi. Juu mimi saizi mahali niko hata siwezi nunua hiyo kigorogoro ya unga. Mi nataka kusiaga unga ikuje tu ya tunakula kwa hiyo nyumba tunaenda. Serious, mi nakupenda. I am offering all this because of you, Lucia. I love you seriously. Lakini we hizo vitu unaniambia sijui ni move, ni move, sasa ni kufanya nini? Si ungeniweka tu wazi uniambie uko na mwingine niachane na wewe mapema.
Well, Lucia, by the way, like Eric alikuwa ameniambia like the way you don't want to understand him, ana bado ana have sijui kukufanyia upkeep yako hadi saa hizi sijui 15K every week for your upkeep, sijui nails, sijui nini.
Exactly.
Like some of these things you need to understand that he cannot do at the moment.
I won't understand that. Kitu sana inaniuma sana ni the fact that ilibidi nikae kwa nyumba, you get me? You unakaa kwa nyumba umejitolea uwekewe biz, uko unafanya hiyo biz, akakataa. Na ame lose job, anataka nitoe pale juu niende pale chini. Angekuwa ameniwekea job si at least sahii tungekuwa mahali.
But see, people learn from mistakes, from their mistakes.
Not at this particular moment.
I won't understand that. Yeah.
Sasa if you don't understand him, what is your relationship going to be?
So maybe akienda afigure things out, maybe tuta communication haita cut, but meanwhile aende tu afigure things out and then, cause mimi siendi na yeye kwa nyumba ya 5K. There's no way.
Wewe utakaa wapi? Utaenda wapi? Utarudi home?
Yeah, mi nitarudi tu home.
Sio ni kumaanisha hukuwa unanipenda ama inamaanisha aje? As in mi sasa saizi mi as in nilikwambia mi naenda kuhama this week. Naenda kutoa vitu huko nyumba, hata nishatafuta pale, naenda kuhama tu this week. So na mi sitaki kuacha Lucia. That's why nimekuja to figure these things out. Eh, ndio maana nimekuita hapa tuelewane. Mi nakupenda serious na sitaki kukulose.
Boo Angels, uniambia what you think of this situation. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.